Katika kesi hiyo namba 129 ya mwaka 2022 ambayo shahidi wa kwanza alipaswa kuanza kutoa ushahidi inayowakabili watu hao watano ambao wanashtakiwa kwa mashtaka mawili likiwamo la kula njama ya kumteka mtoto na kosa la kumteka nyara mtoto Benita Bennett Desemba 1 mwaka jana, wakati huo akiwa na umri wa mwezi mmoja. Kesi hiyo inayosikilizwa na hakimu wa mahakama hiyo Janet Elias Masemsa ina mashahidi 10 na shahidi wa kwanza ambaye alipaswa kutoa ushahidi wake ni mama mzazi wa mtoto Benita Bennett aitwaye Joanita Agustino. Washtakiwa katika kesi hiyo ni Usna Abdul Abdalla, Alidi Ramadhani, Jafet Stanislaus, Dennis Prudence na Abdul Selemani. Kutokana na hakimu huyo kutokuwepo mahakamani hapo, kesi hiyo imeahirishwa na hakimu Andrew Kabuka kwa niaba yake hadi Aprili 11 mwaka huu itakapotajwa tena. Washtakiwa watatu katika kesi hiyo wamerejeshwa rumande kutokana na kushindwa kutimiza masharti ya dhamana na wawili wapo nje kwa dhamana. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.